Bwana, karibu katika Marafiki Station. Leo nataka nikuelekeze kitu kimoja, manufaa ya wewe kutumia YouTube. YouTube wanalipa kama hapa unavyoona, umeona hapa kuna baadhi ya nchi unakuta wenzetu kule wanaruhusiwa hata kama ukiwa na video chache au uko na masaa machache kabla ya 4,000 wanakuwa wanaruhusiwa kuanza kulipwa. Unaweza kuona mfano kama huyu, yeye ana video chache ila pia viewers yenyewe kwa 365, ana subscriber 5, ila masaa anayo watching hour kama 3,600, lakini tayari analipwa hela. Unaweza kuona hapa kwa mfano hii video peke yake imempa $50. Umeona? Kwa hiyo tukisema YouTube inalipa ndo tunamaanisha hivyo, ila pia wanashauri pia kwamba kujibu comment za wateja au kujibu comment za fans wako ni nzuri zaidi kuwafanya fans wawe hai. Kwa hiyo ni kitu kama hicho, ila pia shorts pia zinalipa. Hizi shorts zinalipa kama unavyoona, mwaka huu wameanza kwamba shorts zote zinakuwa monetized. Ukija unaweza kuona hapo kama hivi hii video, kila video hapo ukiona na S alama ya dola, maana yake tayari video iko monetized. Hapo ku apply program ya partner kwamba tayari umekizi vigezo na apply ili uanze kuanza kulipwa. Na advantage yake nini ukiapply? Cha kwanza inakuwa monetized, unaweza kupata malipo. Ya cha pili, creator anapata support ya watching au emails, kwamba notification kwamba unaweza kukuboost wewe sasa creators. Pia inakupa uwezo wa kutambua wewe kwamba kama kwa video yako mtu anatumia basi inakuwa inaonekana pale. What we do this Marafiki Station, subscribe, like na comment. I love you guys, see you next time, bye.